Yes. Yes, hello guys, is your man Dangulo Official. Yeah, manze nashukuru God kwa yote, kwa kila kitu ambaye tunapitia. Ni Mungu ndo anafanya kila kitu ambayo tunafanya inaenda salama. So guys manze, leo niko ni hivi tunajaribu kuona ni vipi tutasaidia Mtume Oktoto, ni vipi tutasaidia Mtume Oktoto kumaliza history ya Maxwell. Tuone tukimaliza kutakuwa aje. Je, mambo itarudi poa ama bado kutakuwa na mambo mengine? So ni kujaribu tu, yani kila kitu tunafanya ni kujaribu tuone, Kujaribu tuone kutakuwa aje ama kutaenda aje ili tuweze kushinda hizi vita. Na tunajua victory is on our way, si ndio? Ya, hata wewe ukiwa hapo nje, wewe kaa ukijua sisi ni washindi, sisi sio loser, we are not losers guys. Sisi ni washindi na hakuna pale Maxwell anaweza tupeleka na hakuna kenye Maxwell anaweza tufanya. Sisi ni washindi. Sisi ni tuseme kila kitu tunafanya tukijua tunataka win, si ndio? Kila kitu tunafanya tukijua tunataka win, na vile Mtume Oktoto husema ni imani na maombi. So mtuweke tu imani na maombi na kila kitu itakuwa sawa. Ya, kila kitu ni must itakuwa sawa na kila kitu itaenda vile ambavyo tunataka. So ukiwa hapo nje guys, na hii kitu nimeishi kusema, ukiwa hapo nje na if ukiwa hapo nje you are a new viewer, welcome. Na please, if you are a new viewer, please subscribe. Yeah. Remember to subscribe. Subscribe tu kwanza, rudi tu nyuma kidogo. Kama uko kwa video, rudi tu nyuma kidogo hapo mahali kumeandikwa subscribe. Finya subscribe na uweke notification, ndio anytime tukiweka video unapata notification, unajua ni nini inaendelea. Unajua ni vizuri ukipata hizo notification, ndio tujue, ndio unajua leo update ya leo ilikuwa hivi, update ya leo ilikuwa hivi. Na kama we ni member kwa hii channel, umekuwa hapa kutoka kitambo, angalia kama umesubscribe. Unajua unaweza kuona watching video na hujasubscribe. Hebu angalia kama umesubscribe. Yeah, angalia kama umesubscribe. Ukitaka kujua umesubscribe, hebu ingia kwa live chat. Ikikwambia only subscribers can chat. Jua hujasubscribe. Rudi nyuma subscribe, then kuja chat live chat. Si kwa comments, live chat. Kuna comments na kuna live chat. So fanya hivyo, hebu fanya hivyo, nimewapatia dakika 2. Nikiangalia hivi nikirudi nyuma, huku umefanya hivyo, si ndio? Hey. Hey. Oh, hope umesubscribe. Thanks manze kwa kusubscribe. Ubarikiwe tu sana. Then maombi yenyu pia. Maombi yenyu pia mkiwa hapo hivyo, zidini kutuombea hapa kwa comment section. Tutumie maombi zaidi. And weka comment yenye unaona ukiweka hii comment itasaidia Dangulo, si comment ya nasemanga usiku unaweka comment ya matusi, weka comment yenye unajua ukicomment hii itasaidia Dangulo. Ukicomment kitu fulani, hii ni kitu ya kusaidia Dangulo. So tu ni kusaidiana, wanasemanga watu ni kusaidiana kupitia kwa njia yoyote ile unaona unaweza saidia mtu, hapo ndio unamsaidia. So mimi naomba tu unisupport kwa maombi yako na Mungu atakubariki. So guys manze, acha tuimbe kidogo alafu tuweze kuomba ndio tujue what next. So comment section, although mi si mtu wa kuimba sana, but I will try. Nitajaribu sana. Nitajaribu siku hizi mimi hujaribu. Nasemanga hivyo nimeimprove kidogo, wanga najipatia morale. So acha tuimbe. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh ni wewe, kimbilio ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh ni wewe, Tegemeo ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe, kimbilio ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. So guys, manze, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inaweza kila kitu, na uamini, na kitu ni kuamini tu. Vile mtume husema ni imani na maombi, kila kitu ni kuamini tu, na ukiamini utapata mambo yako yote imetendeka. So tufunge macho tuombe, ndo tuendelee, tuende mahali penye tunafaa kuenda. So guys, funga macho kwa comment section tafadhali. Stop chatting kwa comment section. Wacha kucheka, naona mtu anacheka. Acha kucheka tafadhali, nakuona, acha kucheka. Funga macho, kama unaosha vyombo, weka vyombo kando, kama unafua, tulia kidogo, nataka kuomba. So umefunga macho. Okay. So Mungu Baba, nakuja mbele zako asubuhi ya leo nikisema ni asante. Manze God, umetuamsha, umeamsha wale watu ambao wako hapo nje wanatutazama, umewaamsha, umewapatia nguvu yoyote, tunasema ni asante. Umeamsha familia yangu, umelinda familia yangu usiku na mchana, umewapigania familia ya Mtume Oktoto, umepigania Junior mpaka wa sasa ako afadhali kidogo. O Mungu Baba, sisi nani akina nani tunakurudishia shukurani, tunakupatia sifa na utukufu na kila kitu ambacho umekuwa kutusaidia hapa na pale, tunarudisha shukurani tukisema ni asante. Wewe ndio Mungu, wewe ndio Mungu muumba yote, Mungu muumba mbingu na ardhi. Tunashukuru kwa kila kitu ambacho umekuwa ukitupigania hapa na pale, umekuwa ukitupigania hapa na pale, na hakuna chochote ambacho unatuitisha, hakuna chochote ambacho unatuitisha. Ingekuwa ni binadamu angesema nataka hii, nataka hii, nataka hii kwa sababu nimekufanyia hii na hii na hii, but wewe naye ni Mungu, wewe naye ni Mungu mtenda yote, Mungu wewe ndio kila kitu, tuseme wewe ndio, kusema kweli wewe ndio kila kitu ambacho mtu anaweza tegemea katika hii maisha, na tunaamini utaweza kutulinda usiku na mchana, utaweza kutuokoa usiku na mchana, utakuwa nasi hapa na pale, utakuwa nasi kwa milima na mabonde, utakuwa nasi kwa shida, kwa raha, na tunaamini kwa hakika hutatuacha, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. So guys, manze, nashukuru sana kwa wale wenye mmenisikia. Just say amen hapo kwa comment section. Sema tu amen hapo kwa comment section, na kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itakuwa poa, na tutashukuru sana. So kama uko hapo hivyo huja subscribe, please subscribe. So guys, ni kunini tuone tutafanya aje, tuone ni vipi mambo itakuwa. Cameraman, Mtume Oktoto.
Dangulo.
Yes, Mtume Oktoto.
Dangulo.
Yes, Mtume Oktoto.
Kuna vitu ninavyokukataza, ninavyokukanya, kisha wewe unatia jeuri.
Mtume Oktoto, sijakuelewa.
Hujanielewa? Nilikupa masharti yapi wakati ulikuwa unaanza hii misheni?
Masharti ya kwanza uniambia nikuwe na imani na maombi, nikuwe na imani na kuomba zaidi. Sharti ya pili ukaniambia nijichunge kwa kuwa kwa hii mission ni ngumu na tunawindwa, so nijichunge kwa vitu mob.
Wewe unafahamu fika kwamba Maxwell anatuwinda.
Yeah, najua.
Kisha wewe Unaendelea kukufuru amri zangu.
Sijafukuru mkuu.
Mara ya mwisho nilikwambia chungana, ukachukuliwa damu wakaipeleka kwa mahabara, kisha kukutumia kama kumulika familia ya Oktoto. Nilikuonya hukusikia. Cha pili, saizi nilikukanya usikue unaokota ovyo vitu njiani, barabarani.
Mtume, hakuna kitu yenye nimeokota.
Unadanganya mtume wa Mwenyezi Mungu. Nonsense.
Mtume, kusema kweli mimi hakuna kitu nimeokota. Sikumbuki nikiokota chochote.
Unadanganya mtume wa Mwenyezi Mungu. Unafahamu mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kisha unanidanganya jua likiweka. Nonsense. Nonsense.
Mtume Oktoto, haki mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sikumbuki nikiokota chochote.
Unaapa, unaapa. Nonsense. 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 Unaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Unajua jina hilo halifai kutumika vibaya. Nonsense. Siku nyingine usiape kwa uongo kutumia jina la Mwenyezi Mungu na kukanya kwa mara ya mwisho.
Okay, Mtume Oktoto, naomba unieleze ni kitu gani nimeokota, kwa sababu sikumbuki chochote nimeokota. Kusema kweli mimi sikumbuki chochote nimeokota.
Umeokota vingi pale kwenye njia, na umeokota mzigo wa Maxwell. Mimi nashindwa ni kwa nini Maxwell anapata taarifa za ndani, kumbe ni wewe uliye naye hizo mizigo zake. Utanisaidiaje hii safari kama unakota vitu za Maxwell? Nonsense.
Nimeokota nini?
Dangulo, nakuambia nonsense.
Acha niangalie kwa mfuko kama kuna.
Uache kukufuru mtume Mwenyezi Mungu.
Okay, Mtume Oktoto, naomba unieleze niliokota kitu gani, kifaa gani, juu sikumbuki.
Uliokota manati, uliokota manati ukaweka kwenye mfuko wako. Hayo manati nakupa masaa 12 uko umerudisha sehemu uliyoitoa.
Oh, kuna fea niliokota ukweli. Ay.
Nonsense. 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 Nilikukanya usiku unakuta vitu ovyo. Wewe na upumbavu wako na ujinga na ushenzi unaokota. Nonsense.
Mimi niliona tu ni kama ni manati ya kawaida.
Hayo manati nakupa masaa 12 uko umerudisha. Nahisi umenielewa.
Nimekuelewa Mtume Oktoto, but nilipoamka sikuyaona haya manati tena.
Dangulo,
Yes.
manati yapo kwenye nyumba yako. Hayo manati yapo na wewe, yanatuwinda. Hayo manati yanatumika kama kamera za siri za Maxwell ili kusudi aje aangalie, ajue kinachoendelea katika familia ya Mtume Oktoto. Umenisikia?
Nimekusikia Mtume Oktoto.
Fanya jitihada, nimekupa masaa 12 uko umeyarudisha yale manati sehemu uliyoyaokota, na hisi tumesikizana.
Nimesikilizana Mtume.
Sitaki kujua unayapata kwa njia gani. Tumia jitihada zote kusudi uweze kuyapata. Na mara nyingine nakuonya wewe kijana, uache utukutu. Nilikwambia hii safari, hii misheni ni ya mtume, si ya mtu wa damu na nyama. Ni ya mtume, si mtu wa damu na nyama, ni ya mtume.
Mtume Mwenyezi Mungu, na hivi vita vinahitaji kupigana na Roho wa Mungu. Sio vita vya kimwili mwili, sio vita vya kishenzi shenzi. Nonsense. Umenisikiza?
Nimesikia Mtume Oktoto. Sitarudia tena kurogota kitu chochote, na nikiona hata kitu chochote sitakifanya.
Kwa makini, kwa makini, makinika. Nilipokuja hapo mara ya kwanza nilikwambia umakinike, makinika. Hii safari, hivi vita sio vita vya kimsamza, sio vita vya kimchezo. Ni vita vinahitaji ukakamavu, vita vinahitaji maombi. Ujiweka kwa Mwenyezi Mungu, songelea karibu na Mwenyezi Mungu, jua ni nini kinachostahili kwa wakati upi. Na hisi tumesikizana.
Tumesikilizana Mtume Oktoto.
Umenikera. Nonsense.
Pole Mtume Oktoto, sitarudia tena. Hata nikakupigia magoti kuonesha ukweli nimekuheshimu. Mimi sitarudia tena Mtume Oktoto.
Naam.
Sitaja kurudia kufanya kitu kama hicho.
Amka. Junior anaendelea vipi?
Junior bado ana recover but ni kung'ang'ana, nang'ang'ana tu na yeye hapa na pale.
Usisahau kumshikilia, maana huyo kijana pia naye anahitaji uwepo wako.
Yeah, namlinda hapa na pale. Juu hata nilisikia Maxwell bado pia anamuinda. Anataka sijui nguvu zake.
Unajua Junior anastahili kuelekezwa. Usimuache. Saidia Junior. Saidia Junior. Usimwache. Ule kijana usimwachilie. Na hisi tumesikizana.
Tumesikizana Mtume Oktoto.
Maana anapigana vita, vita vikuu, na bado anahitaji sapoti. Ni sawa?
Ni sawa sawa Mtume.
Una swali?
Niko na swali, ningependa nijue, unajua sasa Junior anafaa kuingia shule na sijajua nitaanzia wapi ama nitamalizia wapi juu nimeshikana huko kwa familia yako, nimeshikana huko kwa familia yetu pia. Nasikia Maxwell alituma watu wake huko wakavamia kina Eunice, wakavamia mama yangu. Sasa sijui nitafanya vipi.
Nilikwambia hivi vita ni vita vikuu, na wewe ujinga ni wewe unauleta. Unachukua manati yasiyokuwa yako, unaenda nayo kwenye chumba chako. Unaona haya manati ni kamera ya siri. Manati ni kamera ya siri ya Maxwell. Amejua utayaokota, ametumia kama kizingiti, kisha nawe unayaokota, kisha unaenda nayo kwako. Unajiletea madhara. Kijana, kijana mdogo, unajiletea madhara. Tafadhali tii, tii, nakusihi, tii.
Nimetii.
Lakini usikuwe na wasiwasi, maana hakuna linalomshinda Mwenyezi Mungu. Hakuna linalomshinda Mwenyezi Mungu. Sehemu yote waliko, waambieni ni imani na maombi. Wajitie kwa imani, wajitie kwa maombi, nami nitakuwa kwa ajili ya kuwasaidieni.
Amen. Oh,
Kijana, aje tu Maxwell, nini unachotafuta sehemu hii? Nini unachotafuta sehemu hii? Nilikukanya usinikuje hapa bila kutaka kuniambia ndugu yangu wako sehemu gani.
yeah.
Nini ulichofuata sehemu hii?
May the Spirit of the Lord come down.
Uko radhi kuongea?
Amen. May the Spirit of the Lord come down.
Ongea.
May the Spirit of the Lord from heavens come down.
May the Spirit of the Lord come down.
Kijana, uko radhi kutoa sauti?
May the power of the Lord come down.
Utasema ni wapi mliyemficha ndugu yangu, ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu nampenda kwa roho na dhati.
Amen. May the power of the Lord.